Tayari tulishazindua tamasha hili rasmi kule Bariadi, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 15, lakini tukaona ni muhimu pia tufanye uzinduzi huu hapa jijini Dar es Salaam kwa njia ya kuendeleza kulitangaza tamasha hili ili wadau mbalimbali wakiwemo wafadhili na wadhamini walisikie na waungane nasi katika kulifanikisha tamasha hili. Hii ni mara ya kwanza kwa kampuni yetu Kilimanjaro One Travel and Tours ambayo inajihusisha na masuala ya utalii na utamaduni kuandaa tamasha hili ambalo tunaamini litakuwa na mwitikio mkubwa kwa wakazi wa Simiyu na mikoa ya jirani. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika mwezi wa 7 na ninayo furaha kuwafahamisha kuwa litafanyika kwa siku tatu mfululizo, tarehe 5, 6 na tarehe 7. Kilele kitakuwa ni ile siku ya 7/7, tunasema mtoko kamili katika Bariadi. Kwa hiyo waandishi wa habari niwakaribishe sana Bariadi siku ya mtoko wetu rasmi. Pamoja na mambo mengine, tunategemea kuwa na maonyesho mbalimbali ya masuala ya utamaduni na utalii katika uwanja wa halmashauri na kuwavutia washiriki na watazamaji zaidi ya 7,000 siku zote tatu, wakiwemo watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Tunategemea kuwa na wageni kutoka Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya ambao wameshakubali kushiriki kwenye tamasha letu.
Tuna mkakati maalum kabisa kwa ajili ya uendelezaji wa zao la utalii wa utamaduni, na hivi ninavyozungumza tuna vikundi takriban 70 tunavilea, kwa maana ya kwamba tunavipa mafunzo, lakini tunavipa elimu kuhusu namna ya kujitangaza na kuvutia zaidi wageni. Lakini ukiachana na hilo, event hii sisi tumeiweka katika calendar of events, ni miongoni mwa shughuli zetu za kipaumbele kabisa katika mwaka wa fedha. Kwa hiyo tunaenda kutoa ushirikiano wa 100% ili kuweza kuhakikisha taarifa hizi zinawafikia watu wengi zaidi duniani.
Tamasha hili ninaamini linajikita kwanza kudumisha umoja wetu wa kitaifa kama Tanzania, hasa kwa upande wa mambo ya kiutamaduni na sanaa yale yaliyoko kanda ya Ziwa. Lakini jambo la pili ni uzalendo wetu, na tunaamini utamaduni ni kielelezo cha uhai wa taifa, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tutaendelea kuwa wasimamizi, tutaendelea kuwaunga mkono kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba maadili ya Mtanzania yanalindwa, lakini maadili ya utaifa yanalindwa, lakini pia maadili ya kile ambacho Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anakisimamia pia kinalindwa, kwa sababu utalii unaitangaza taifa, na sisi kama Baraza la Sanaa tutaendelea kuwaunga mkono kwenye kila hatua ya kuhakikisha tamaduni na maadili ya Watanzania yanalindwa.
Kama taifa tuenzi tamaduni zetu na mila zetu, ili tuhakikishe kwamba tamaduni zetu tukizifata kama zilivyokuwa tutakuwa na maadili mazuri. Ni waase tu watu wote kwamba tunapofanya kazi zote zile tuhakikishe kwamba tuenzi tamaduni zetu na mila zetu ili twende vizuri, kwa sababu tamaduni hizi kama mnavyoziona, kuna zingine sasa hivi tunaambiwa wanaume kwa wanaume wafanyeje, tuoane, kitu ambacho sisi Watanzania hatunacho. Sio utaifa wetu huo, ni vitu vya kuiga. Kwa hiyo vitu kama hivi tuvitokomeze kabisa mbali, viwe mbali na tukemee, ili kusudi tubaki kwenye jamii yetu. Jamii yetu, baba ndo kichwa cha familia.